Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ambayo imetangaza uratibu utakaotumika katika uchaguzi na hatimaye uhakiki wa sajili ya wapiga kura kabla ya tarehe rasmi ya uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema shughuli hiyo itaanza rasmi tarehe 11 mwezi huu wa Mei hadi Juni tarehe 9 kwa wapiga kura wa humu nchini, kisha wapiga kura walioko kwenye mataifa ya nje wakiratibiwa kuanza kukagua na kubaini majina yao kwenye sajili kuanzia Mei tarehe 15 hadi naam, kuanzia Mei tarehe 15.
Wagombea wakuu wa urais wana kibarua cha kujituma katika kuwahamasisha na hatimaye kuwarai wafuasi wao wajitokeze kwa wingi ili kushiriki ukaguzi wa sajili wa wapiga kura. Hii ni kufuatia ubashiri kwamba upo ushindani mkali zaidi katika kinyang'anyiro cha mwaka huu.
All presidential candidates are expected to submit the list of their supporters from between 18th May to 22nd of May this year on the 21st floor.
Tangazo hilo la mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati lina maana kwamba wapiga kura waliosajiliwa ni lazima wafike katika vituo vyao walikosajiliwa kuanzia Mei tarehe 11 ili wakague na kubaini iwapo majina yao yamo katika sajili ya wapiga kura.
A similar process for Kenyans in the diaspora, that is Burundi, Rwanda, South Africa, Tanzania and Uganda, will take place between 15th to 30th of May this year.
Mitambo 10,000 itakayotumika katika ukaguaji wa wapiga kura ili kubaini iwapo majina yao yamo kwenye sajili ya IEBC imesambazwa kote nchini. Aidha, tume imewatuma maafisa wakuu wa kusimamia uchaguzi wapatao 290 katika maeneo bunge yote na wengine 47 katika kaunti zote nchini. Kulingana na sheria za uchaguzi, tume ya IEBC itafungua sajili ya wapiga kura kwa siku 30 ambapo hitilafu zozote zitakazoibuka zitarekebishwa kabla ya sajili safi kuchapishwa upya na kisha kuwasilishwa katika bunge la taifa na lile la seneti.
This process is only for those Kenyans that registered to vote. There's no window to register as a new voter until after the general election is over.
Ukaguzi wa sajili utafanyika sambamba na usafishaji wa sajili hiyo hiyo, shughuli inayoendeshwa na kampuni ya KPMG. Hatimaye tume ya IEBC itachapisha sajili mpya kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8.
The same register being audited by KPMG is the same that voters are using to verify biometrically. The purpose of the two parallel processes is to give the Commission every opportunity to improve the accuracy of the register of voters.
Kulingana na kanuni za Tume Huru ya Uchaguzi IEBC, orodha ya wagombeaji wote inastahili kuwasilishwa kwenye afisi kuu za tume hiyo kufikia usiku wa manane wa Mei tarehe 10 mwaka huu 2017. Shadrack Miti, KTN Leo, Nairobi.